Shule mapya, kisha tukawapea watoto wetu chakula shuleni, na nyinyi ni mashahidi. Lakini leo kwa sababu rais yuko hapa, lazima tumtajie yale mambo yanahusu hii ndonyo yetu. Niseme nisiseme? Mheshimiwa Rais, hii soko sasa inakamilika. Itakapokamilika, hii ni highway kubwa sana sasa, watu wakitoka Karen wakienda pande za juu. Mheshimiwa Rais, tunaomba kwamba tupate terminus mzuri ili magari yawache kujazana kwa barabara. Ya pili, Mheshimiwa Rais, vijana waliniambia kabla haujakuja hapa kwamba shida kubwa ya Mutuini ile inapelekea hadi vijana kuingia kwa madawa ni ukosefu wa ajira. Mheshimiwa Rais, hawa vijana wamenieleza kwamba una mipango mikubwa unapanga kama hii ya Nairobi Regeneration. Wanasema mambo mawili. Ya kwanza, utuchukulie vijana wetu wa Mutuini wafanye kazi. Ya pili, Mheshimiwa Rais, wale ambao wako kwenye kazi ya Climate Works wameniambia uongeze kakitu kidogo ili hii kazi iweze kufanyika. Mheshimiwa Rais, hapa ambapo umesimama ni soko kubwa, na soko hii inapokamilika, hawa ni majirani wao, wale ambao unawaona pale wanakusalimia. Hawa majirani waliweza kupata hiyo jua kali kupitia Mheshimiwa Beth Mugo wakati wa Economic Stimulus Plan. Lakini sasa hiyo mahali wako wanahitaji workshop mzuri, na kabla hawajapata hiyo workshop, hata kulala hapo hauwezi ukalala kuangalia gari chini. Wanasema soko yao iboreshwe ili kwamba hao waweze kuwa train vijana wengine waweze kuwa mechanic, ndio vijana wale wako barabarani wengine watoke kwa nduthi waweze kufanya kazi ya mechanic. Ya mwisho Mheshimiwa Rais, hawana Dagoretti wamesema kwa kauli moja, wakasema kwamba Kenya hii ni ya makabila mengi, dini mingi na watu kutoka tabaka zote. Hii hapa Mutuini tuna watu wa kutoka Kenya mzima. Sisi tumesema tutaungana na serikali yako, tutashughulika na mambo ambayo ni ya serikali, na sisi hatutatolewa ndani ya serikali tukiwa wana Dagoretti. Tumeunga mkono muungano wako na Raila Odinga, na tunasema wewe endelea mbele, utuletee maendeleo haya ya serikali. Wana Mutuini hai! Nikisema rais unasema Ruto. Raisi, raisi. Nikisema naibu unasema Kindiki. Naibu, naibu. Wana Mutuini wameongea, asante sana.
Wapi shangwe ya rais? Wapi shangwe ya Gavana Sakaja? Asante sana rais kwa kufika hapa Mutuini, na tujua venye umefika hapa mambo yetu itakuwa salama hapa Mutuini. Rais, watu wameniambia nikwambie mambo matatu pekee. Hapa Saigon kuna barabara inaitwa Muraba Road. Hiyo barabara nimefanya jitihada, nimeenda na watu wa ministry yako, tumefanya BQs. Tunakuomba utupatie 100 million tufanye hiyo barabara, ni 2 kilometers, alafu kuja uzindue. Alafu rais, pia tuko na barabara ingine inaitwa Ruthimitu Kikuyu Link Road, ilianzishwa na NMS na hiyo barabara inabakisha tu lami. Mimi nakuomba kwa sababu yeye una uwezo, Sunday kabla uende kanisa upeane kibarua, hiyo barabara iwekwe lami, Jumapili tupitie ikiwa na lami. Hilo jambo lingine, mtukufu rais, watu wa Mutuini na umesikia kutoka kwa KJ, hao vijana tumekuwa na shida kubwa hapa ya madawa ya kulevya. Hao vijana wametoka kwa hiyo mihadarati, lakini wanahitaji kazi. Tunaomba kwa hawa Climate Works Utupatie nafasi 500 hawa vijana wapate kazi. Alafu sasa ya mwisho tunakuomba usaidiane na huyu gavana wetu, tunampenda sana, ametufanyia kazi kubwa sana kutupa soko, ametupatia hospitali na kitchen, na pia tuna methadone clinic. Utusaidie pia hiyo hospitali iweze kukamilika. Asanteni sana.
Thank you.
Kuko na bishop hapa aweze kutusalimia.
Wapi Bishop? Bishop awasalimie. Bishop, sema jambo.
Dagoretti oye! Dagoretti oye! Ruto oye! Your Excellency, nataka kukujulisha ya kwamba hawa watu wote unaona hapa tulikupea kura to the man. Na Your Excellency, hatujasonga hata inchi moja. Tuko nyuma yako, tunafurahia ile miradi tunaonelea hapa na tutaendelea kuwa na wewe unyo kwa unyo na deputy wako mpaka mwisho. Your Excellency Governor Sakaja, tunakushukuru na ningetaka kuwa na ombi moja tu kwa hawa wananchi. Tafadhali hii soko yetu ikiisha, tupatie first priority watu wale wako hapa leo, vijana wetu na wamama wetu. Muko tayari kufanya kazi? Muko tayari kushika serikali mkono kabisa? Ruto mtamuombea? Gavana Sakaja tuko na yeye. Asanteni sana, na ningetaka kuwajulisha tuko na MCA wetu hapa, Bwana Peter Maina Osama, awatusalimie 1 second.
Haya, huyo ni nani sasa?
Watu wa Uthiru muko? Watu wa Uthiru muko? Watu wa Mutuini muko? Mtukufu Rais, Uthiru imesahaulika sana. Na kukaribisha Sunday tuongee mambo ya kwetu. Kanisa ukuje Uthiru Ruthimitu. Haya.
Niko na Bwana Muchiri hapa, deputy governor wetu wa Nairobi, awasalimie.
Watu wa Mutuini hamjambo, muliega. Mimi yangu Rais ni kukushukuru sana kwa kuja kuleta maendeleo katika hii sehemu yetu ya Nairobi. Ulituahidi kujenga masoko na tunaona masoko imeanza, iko hapa inaendelea, ziko zingine kule Kahawa West, iko ingine Juja, iko ingine Jogoo Road. Soko ni nyingi zinajengwa ndio wananchi wapate mahali ya kufanyia kazi vizuri. Na kushukuru sana kwa sababu ya kutimiza zile ahadi tulipea watu hapa wakati tulikuwa tunafanya campaign. Na ya pili, nataka kushukuru kwa sababu ya kuleta nchi yote pamoja ndio watu wafanye kazi. Unaona vile tunafanya kazi pamoja sasa, tunafuatilia maendeleo, tunafuatilia mambo ya kusaidia wananchi na sio mambo tu ya siasa peke yake. Nashukuru kwa hiyo kazi na uendelee hivyo hivyo. Asante sana Rais.
Asante sana Bwana Muchiri. Sasa kuna mambo matatu yanaitwa na hawa viongozi.
Hii soko ikikamilika, mnataka kuwe na stage hapa ambayo inatakikana kutoka kwa watu wa KURA. Mimi nitamobilize watu wa Kenya Urban Roads Authority wakuje waweke terminus hapa ya magari, ndio tuondoe hiyo msongamano na wale watu wanaenda kwa hii soko wawe na mahali ya kuweka magari zao. Ya pili, hawa viongozi wamesema hapa kuna watu wanafanya biashara hapo. Hawa majamaa wanafanya biashara hapo. Hawa majamaa wanafanya biashara hapo. Wewe KJ, nitakutafutia milioni 3 ukuje upange mambo ya hawa watu, wapangane hapo, wasonge mbele, wawe na mahali ya kufanyia biashara mzuri. Na nimekubaliana na wale wamesema wale watu watakuja hapa. Hii soko tunataka ikamilike kwa miezi 2. Nimekubaliana na Sakaja. Sawa sawa. Hiyo soko ikikamilika, wale wafanyabiashara wote wataingia hapa ndani. Wapi mheshimiwa huyo MCA wetu wa hapa? Mheshimiwa MCA ako hapa. Mheshimiwa KJ yuko hapa. Wewe KJ na huyo MCA, siku ya kufunguliwa kwa hii soko, mimi ndio nitanunua stock ya wale watu wataingia kwa hii soko. Mimi, unasikia KJ? Mimi nitakupatia shilingi milioni 5 ukuje upatie wale watu wanaingia kwa hii masoko, waendelee na biashara, wale mama mboga, wale watu wengine wote, tusonge tukisonganga. Mwisho, Mumesema hapa vijana ni